Mabibi na mabwana, leo tunarudi tena katika kuzungumzia maambukizi katika mfumo wa uzazi wa mwanamke ambao ni PID. PID ni kifupi cha neno Pelvic Inflammatory Disease, huhusisha shingo ya kizazi yani cervix. Hali hii hujulikana kama cervicitis na mirija ya uzazi ambayo ni fallopian tube kwenda kuambukizwa matatizo hayo. Maambukizi haya husababishwa na ngono isiyo salama, husababishwa na UTI kupita kiasi, hasa mara baada ya kujifungua pia postpartum periods, kipindi kile cha kujifungua, au kutoka mimba post abortion, au kutoka mimba yenyewe miscarriage, mimba kujitoa yenyewe. Lakini vile vile kuna sababu nyingi ambazo zipo. Lakini pia akigundulika mtu ana ugonjwa huu ambao dalili zake ni maumivu ya nyonga na kiuno, uchafu sehemu za siri, kuumwa na tumbo, sehemu za siri chini ya kitovu, matatizo ya uzazi. Tiba ziko aina nyingi. Hospitali anapewa dawa za tumbo, anatumia antibiotic kama cefotetan na doxycycline, au anaweza akapewa ampicillin na salbutamol, lakini pia anaweza akapatiwa dozi pamoja ya doxycycline, lakini pia anaweza akapewa ceftriaxone au cefotaxime, lakini pia hii cefoxitin anaweza akaongezewa na dozi ya doxycycline. Dawa hizi zote zinaenda kwa mtu mwenye tatizo hili, na pia anatakiwa apate dawa ya kunawia. Dawa hizi zote lazima ziambatane na dawa za maumivu, mfano paracetamol au Panadol apewe, ili wakati anatumia dozi hii apate dawa za maumivu. Hizi ni antibiotics na zinatibu matatizo bila shida, matatizo ya uzazi. Lakini pia tuna dawa za tiba za asili, anaweza akapatiwa dawa inayojulikana kwa jina la akapata mtundwa, akaja akapata dawa inayojulikana kama mhunge. Dawa hizi anatumia, lakini vile vile akapata dawa ya kunawia, dawa inayojulikana kama apple cider vinegar. Hii anakuwa anachanganya na maji, ananawia kwa kiwango sawa. Ndugu zangu, kama utapenda mada hizi ujifunze na uulize maswali kwa kina, njoo katika ukurasa wangu wa WhatsApp, andika niunge kwenda namba 0765848500. Utaenda kujifunza vingi na kupata mada zangu zingi. See you at the top. Nakukumbusha kubonyeza alama subscribe ili uendelee kuwa pamoja na mimi.